Mtazamaji, biashara jijini Nairobi zimeweza kufungwa kutokana na kwamba maandamano yanaendelea jijini Nairobi. Tunavyozidi kuzungumza sasa hivi mtazamaji, biashara jijini Nairobi kutoka kwa wawekezaji kama vile Wahindi ambao wamefungua mabookshops, Wahindi ambao wameweza kufungua zile hardwares ambazo zinauza vyuma mbalimbali kama vile parts za magari. Maduka hayo yameweza kufungwa jijini Nairobi, Moso, Nairobi CBD ambayo ni kitovu cha biashara hapa nchini, kwa kuweza kuhofia kwamba maandamano yatakuja kufanyika. Kumbuka kwamba Bwana Ruto yeye aliweza kuwadanganya mnamo siku ya Jumanne kwamba hapatakuwa na maandamano, lakini biashara zimeweza kufungwa kutokana na kwamba wameweza kuogopa huenda biashara zao zikaweza kuharibiwa. Mfano, taifa la Marekani mnamo siku ya Jumanne liliweza kuwatumia wananchi wao onyo ambao wapo hapa nchini, haswa wale wawekezaji kama vile wale ambao wanafanya makampuni ya kuweza kulima mabarabara, wale ambao wameweza kufungua mabookshops, pamoja na wale ambao wameweza kufungua mahospitali, na kuweza kuambia kwamba waweze kuwa makini siku ya Jumatano kipindi cha maandamano. Hivyo basi Wamarekani wote ambao wanafanya biashara hapa nchini Kenya wameweza kufunga biashara zao hadi kipindi ambapo maandamano yatakuja kukamilika hapa nchini. Odinga yeye ameweza kusema kwamba kama ni kuweza kuleta utovu wa usalama hapa nchini yupo tayari hadi kipindi ambapo Rais William Samoei Ruto atakuwa ready kuweza kupunguza gharama ya maisha pamoja na kuweza kureduce taxes kwa Wakenya hapa nchini hadi kipindi ambapo atakapofungua tume za uchaguzi ama seva za tume ya uchaguzi na mipaka, tuweze kuona yule ambaye aliweza kuibuka mshindi.